Msanii akija hapa akizungumzia habari za kuhusu nyumba au nini na nini, wewe muulize tu tofali shilingi ngapi.
Yeah. Yeah.
Hata usihangaike. Alafu kimaliza wewe muulize tu tofali shilingi ngapi sasa hivi wanauza.
Tofali?
Alafu kimaliza rudi tu mwambie bana, muulize tu, bana safi sana mwanangu, hongera sana. Simenti mfuko wa simenti shilingi ngapi sasa hivi? Hajui, kwa si mjenzi na
Ajui, yeah. Yeah.
Kwa sababu ya time na
hajui nini cha kufanya.
Yeah.
kwenye hiyo issue ambayo tulikuwa tunaizungumzia, naomba tumalize kama hivi.
Yep.
We ni mtu ambaye unamjua Harmonize sana kwa sababu umekaa naye sana, unamfahamu, si ndio?
Namfahamu.
Natamani kujua 100% hizo hapo umewekewa, asilimia ngapi ambazo Harmonize anaishi maisha yake halisi na asilimia ngapi ambazo ni fake?
Feki ni 99%.
God.
Mm?
Maisha halisi ni 1%.
Ndo.
Bana noma sana.
Nyumba, magari, shows, nini?
Hapo natakiwa sasa ndiye ajiongeze. Na mimi napenda kumwambia hivyo ili watu wajue. Achana na watu wanaleta chuki. Mimi sipo kwenye chuki.
Yeah.
Naongea kumsaidia yeye. Unajua kumkumbusha mwenzio inaruhusiwa.
Mm.
Ndio maana watu walisema H Baba anamtukana sana Diamond. Mimi kwa simtukana Diamond.
Yeah.
Nilikuja kuwauliza watu swali siku moja tu, walikaa kimya, nikamwambia tafuta sehemu ambayo mimi nishawahi kumtukana Diamond.
Hakuna.
Ila kumwambia namwambia, ni mfano hata sasa hivi namzungumzia Nyadundo, kuna sehemu nimemtukana. Naongea uhalisia wa maisha. Sasa kuna mtu ana mapenzi ya mziki, kuna vitu viwili mvijue leo. Kuna shabiki wa mziki na shabiki wa maisha ya msanii. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Usimpende H Baba na ukapenda mziki wangu, haijawahi kutokea duniani.
Mm. Yeah.
Ukipenda mziki wangu, penda mziki wangu, usinipende mimi sababu maisha yangu huyajui. Je, kama nimelala na njaa?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana huwa nawaambia hivyo.
Yeah, noma sana.
Kwa hiyo Times FM mimi nimefurahi leo tumekuja hapa.
Bado tunaomba Mdee, mnaomba tupe dakika 5, hata 3.
Atatupa tu, si ndugu yangu.
No, hapana, hata 3.
Huyu ndio nasema huyu ndugu yangu.
Kuna kitu natamani kukijua.
Wow, umempa dakika kwanza ya nani?
Kuna yes, jamani, muda ndio mnavyoendelea kupeleka.
Yeah brother. Dakika 5.
Kuna kitu naomba H Baba.
Asante sana.
H Baba, kuna kitu naomba uniambie kitu kimoja. Kuna watu wanaamini kwamba kwa sababu sasa hivi upo against Harmonize, yani hauko pamoja na Harmonize, ndio maana unamzungumzia hivi. Na kipindi uko na Harmonize ulikuwa unamzungumzia tofauti nani? Diamond.
Yeah.
So watu wanaamini unachokiongea sio halisia kwa sababu tu haupo na ukaribu na huyo mtu kwa sasa hivi.
Yes.
Hilo unalisemaje?
Yes. Yes. Kwanza ni kwamba niwakumbushe wakati mimi niko na Nyadundo, cha kwanza kabisa uliona alikuwa na sign deal kubwa sana.
Yeah, nakubali.
Kampuni kubwa sana. Huyo ni H Baba. Ndio mkae mkijua sasa.
Okay.
Mapambano yangu mimi ndio yalisababisha akapata makampuni makubwa. Ogopa sana benki kubwa ya Tanzania inakuamini wewe na kukupa ubalozi.
Mm.
Kinywaji kinakupa wewe ubalozi. Nini? Baada ya H Baba kuondoka mbona vyote viliondoka? Hamjiulizi?
Mimi kwa mtu kuniuliza akasema ukubwa wa Harmonize kwa tukao na brand fulani hivi.
Yes. Sasa baada ya mimi kuondoka, mbona wengine wameondoka wote?
Ana nani, yeah.
Kwa sababu
Yuko nani yule dogo?
Ibra.
Yes, Ibra.
huyo naye bakia anataka kuondoka dakika yote, ndio nimekuambia leo. Dakika yote muda wote anaondoka.
Nini kinasababisha hicho kitu?
Usiwe mselfish
Okay.
kwenye maisha. Ukipata 100, toa 10, wagawie watu 500 500, bakia na 90.
Mm.
Usiukumbatie yote.
Yeah. Sema ambacho najiuliza hapo, kuna taarifa unazipata pia, maana yake haupo Konde Gang. Kuna taarifa unazipata?
Mimi naijua vizuri kwa sababu mimi ndio nilikuwa namuendesha na namcontrol, ndio maana mlimuona aliweza kuwin.
Mm. Mm.
Haya yote hao mashabiki wanaokuja kumtukana H Baba hawajui mimi ndio nilikitengeneza kile.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Leo wanakuja kuniattack mimi, wanasahau mimi ndio nilimtengeneza yule kuwa vile. Na kukumbusha, mimi wanapenda kuongea kwa evidence.
Mm. Mm.
Wakati mimi napambana kuhusu yeye, hakuwahi kuzungumza sehemu yoyote. Katikati akaja kuongea siku anatua airport.
Mm.
Ndiye anazungumza. Unakumbuka?
Nakumbuka, yeah.
Hizo siku zote alikuwa anaishije? Kama sio H Baba. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi simwataki yeye. Namfundisha kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Nikikwambia nyumba kapanga, sikapanga kweli?
Mm.
Sasa kama hajapanga njoo niambie H yule hajapanga, afu mimi nikupeleke kwa mwenye nyumba.
Swali ni kwamba kwa nini hukuyazungumza haya kipindi uko naye Harmonize? Umekuja kuyazungumza sasa hivi kipindi ambako uko upande mwingine kabisa.
Mimi huwa nazungumza, sema nyinyi ndio mfuatilie. Mimi huwa nazungumza. Kwa sababu hata kikubwa kabisa huwa namwambia Nyadundo, usijisahau umetoka mbali. Kwenu ni kijijini kabisa. Umekuja mjini, haujaja kuwafurahisha watu.
Umekuja kutafuta. Unaona mimi natoka Mwanza.
Okay.
Nimezaliwa Mabatini, nimekulia Mabatini. Mimi sio mtu wa Dar es Salaam. Siwezi kucopy lifestyle ya watoto wa Dar es Salaam, siwezi. Sina mali ya ulisi, sina ulisi, wala sina nyumba hapa. Sasa kuna watu wanatoka mikoani wakifika hapa wanakopi maisha ya watoto wa Dar es Salaam. Ambaye huyo ambaye wewe unamkopi yeye ana nyumba ya ulisi, ana maisha ambayo anajua yeye baadaye, anajua hata baba akifa kuna hiki na hiki, yani anajua tu eneo lenyewe nikiuza ni bilioni 2. Wewe kwenu hata eneo likiuzwa una 200,000. Kwa nini uige? Kwa hiyo ndio sababu mimi ngoja nikwambie, kuna fedha ziliingia kwa Nyadundo. Cha kwanza nikamwambia, break ya kwanza nikamwambia kwenye hii fedha mimi usinipe hata 100. Nunua nyumba kwa Zena pale. Tulipata nyumba nzuri sana, kama nunua hii nyumba ni gorofa. Tengeneza unavyojisikia wewe na gharama yake ni ndogo. Ukishamaliza hapo, hapo ndipo panakuwa kwako sasa.
Yeah.
Kwa sababu nikwambie kitu, kuna kitu watu hawajui. Kodi anayolipa utamwonea huruma. Kwa Mtanzania mwenye akili timamu na mtu yoyote atamuona ni mtu ambaye anatakiwa atumie akili sana, kwa sababu anatokea familia duni. Narudia, kodi anayolipa inabidi tumuombee dua na tumuonee huruma.
Ni kiasi gani?
Ni kikubwa sana. Ndio maana paka nimekwambia hivyo, kwa sababu najua usiende kwenye show off za kuwafurahisha watu. Nimekwambia ukipenda nyumba ya mtu, penda cha kwako. Yaani mimi hapa nilipo, usipange sehemu mpaka ukaota sugu za mikono. Mtu akajua ili bana nilipangaji sugu tushalizoea. Panga kwa malengo kwamba hapa nimepanga sawa, nimepanga labda nalipa hivi. Lakini baadaye mimi natakiwa nijenge nyumba kama hiyo sababu naipenda. Chukua ramani yake, muombe mwenye nyumba, jenga vile vile, nunua eneo lako, jenga vile vile. Wewe umeipenda ile nyumba. Sasa mimi namuonea huruma kwa sababu najua maisha ya muziki yalivyo. Yeye hajui. Mimi wakati yeye anakutana na mimi, first time ya yeye anakutana na mimi, mimi ndo nilimpa nauli aende kukutana na Diamond Platnumz pale
Nani? Da Live.
Dar Live. Mara ya kwanza.
Tumebakiza dakika moja
Yes.
Noma sana, noma
jamani.
Hiyo dakika moja jinsi ninakwambia kwamba nilivyo na mapenzi na yeye.
sana.
Watu waseme na chuki.
Yeah.
Okay.
Simjui anijui, ananifahamu na ananiogopa. Huyu ni H Baba kaomba kupiga picha kamaliza, anambia brother, nimeitwa na Diamond kwenda kuperform Dar Live, lakini hapa nilipo hapa niko Ilala sasa hivi, mpaka kufika kule nitakuwa nimechelewa na sasa hivi ni saa 1. Brother, hapa sina hata 100. Simjui, kumbuka. Nikazama kwenye wallet yangu nikatoa 50, nikamwambia chukua taksi hapo. Why? Inaweza ikawa leo ni siku ya bahati yako. Akasema mna brother, nimeshakata tamaa tu hata nisiende. Nikamwambia nenda.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni kitu kama 2015 hivi.
Yeah.
Kwa sababu yeye kasaini 2015 mwezi wa 10 ndiye anasaini WCB.
Sawa, dakika ambazo tulipewa tuliziomba zimeisha.
Bwana H Baba zimeisha.
Mtafute siku mniite.
Yeah, noma sana.
Niliwaambia.
Bwana, noma sana.
H Baba, asante kwa kuja kwenye show bana.
Yupo, yeah. Yeah, yupo
Mnirudishe tena na nitakuja na
Sawa.
Leo Brown.
BJB Film. Panga kwa malengo kwamba hapa nimepanga sawa, nimepanga labda nalipa hivi. Lakini baadaye mimi natakiwa nijenge nyumba kama hiyo sababu naipenda. Chukua ramani yake, muombe mwenye nyumba, jenga vile vile, nunua eneo lako, jenga vile vile. Wewe umeipenda ile nyumba. Sasa mimi namuonea huruma kwa sababu najua maisha ya muziki yalivyo. Yeye hajui. Mimi wakati yeye anakutana na mimi, first time ya yeye anakutana na mimi, mimi ndo nilimpa nauli aende kukutana na Diamond Platnumz pale
Nani? Da Live.
Dar Live.
No.
Tumebakiza dakika moja
Mara ya kwanza. Yes.
Noma sana, noma
jamani.
Hiyo dakika moja jinsi ninakwambia kwamba nilivyo na mapenzi na yeye.
sana.
Watu waseme na chuki.
Yeah.
Okay.
Simjui anijui, ananifahamu na ananiogopa. Huyu ni H Baba kaomba kupiga picha kamaliza, anambia brother, nimeitwa na Diamond kwenda kuperform Dar Live, lakini hapa nilipo hapa niko Ilala sasa hivi, mpaka kufika kule nitakuwa nimechelewa na sasa hivi ni saa 1. Brother, hapa sina hata 100. Simjui, kumbuka. Nikazama kwenye wallet yangu nikatoa 50, nikamwambia chukua taksi hapo. Why? Inaweza ikawa leo ni siku ya bahati yako. Akasema mna brother, nimeshakata tamaa tu hata nisiende. Nikamwambia nenda.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni kitu kama 2015 hivi.
Yeah.
Kwa sababu yeye kasaini 2015 mwezi wa 10 ndiye anasaini WCB.
Sawa, dakika ambazo tulipewa tuliziomba zimeisha.
Bwana H Baba zimeisha.
Mtafute siku mniite.
Yeah, noma sana.
Niliwaambia.
Bwana, noma sana.
H Baba, asante kwa kuja kwenye show bana.
Yupo, yeah. Yeah, yupo
Mnirudishe tena na nitakuja na
Sawa.
Leo Brown.
BJB Film.